Unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya tuomba. Mwambie Bwana unaweza. Unaweza. Paza sauti yako kwa unyenyekevu. Mwambie kwa imani mambo makubwa, wala usikate tamaa. Saa ya Bwana inakuja tu. Wakati mwingine anatenda zaidi ya yale tunaomba. Unaweza. Mwambie Bwana, inua mikono yako juu. Mambo makubwa, mwambie tena, zaidi, zaidi. Bwana unaweza, tunakuamini Bwana, yale mambo makubwa. Yeye amesema atatuonesha mambo makubwa, mambo makubwa zaidi ya yale tunaomba. Yesu unaweza, Bwana unaweza, unaweza. Hatuna mashaka na wewe, mambo makubwa zaidi ya yale tunaomba, zaidi ya yale tunaomba.
Nguvu ya ushindi, nguvu ya ushindi. Na anayeweza kunielewa somo hili lazima ajue nini hasa maana ya ushindi. Neno ushindi ni neno linalotokea katika mashindano. Neno linalotokea katika mashindano. Na ndio unapata neno ushindi. Ushindi. Na kama kuna vita, basi maana yake ni kutafuta ushindi. Vita ni kutafuta ushindi. Lazima tupate mshindi. Na somo linasema nguvu ya ushindi. Na mashindano ni jambo lililowekwa mbele ya wenye lengo, wenye mipango, wenye kusudi. Ili wayafikie hayo, inawapasa kupambana au kushindana. Mashindano ni jambo lililowekwa mbele ya wenye lengo au wenye malengo, wenye mipango, wenye makusudio. Ili wayafikie hayo, imewapasa kupambana, kupigana. Na vita hivi, sehemu muhimu ya vita ni katika ulimwengu wa roho. Katika ulimwengu wa roho. Ninamshukuru Mungu alinipa nguvu asubuhi kwenye ibada ya kwanza ambayo pia ilikuwa na watu wengi. Nilikuwa nikizungumza juu ya vita. Vita. Kama hujui maana ya vita, maana yake hupigani vita.
Umesarenda, umeinua mikono, umeachana na vita, na tunakupatia jina lako kama mateka. Mateka. Mtu yule ambaye hapigani huwa ni mateka. Ameinua mikono, amekabidhi maisha kwa yule adui. Kwa sababu hiyo, wote watamaniwa malengo watapigana vita. Wote watamaniwa kufikia malengo watapigana vita. Nina neno moja, wale wasioshindana haimaanishi wameshinda au wako salama. Maana yake wao ni mateka, watatendewa lolote katika mabaya yaliyo kwenye moyo wa adui. Na kwa sababu hiyo, vita ni sehemu muhimu ya watu wanaosema nimeokoka, naenda mbinguni, ninataka siku moja nimwone Yesu. Kwenye maisha haya, sehemu muhimu ni ile furaha anayopata kutokana na ushindi wake. Kama hauoni ushindi, hana furaha, hana furaha. Ili awe na furaha, lazima awe mshindi, na mshindi awe ameshindana. Kama hashindani, asarende, ajikabidhi kwa adui, hiyo ni furaha ya adui. Moyo wangu kwa kanisa ni kutamani kujua ya kwamba wanayo mashindano kila siku, na hiyo ndio maisha yao. Sisi tuna taifa moja duniani ambayo ni kioo cha kanisa, na ndio watu ambao historia ya kitabu cha imani yetu Biblia imeandikwa ni Israeli. Wayahudi kila siku wana vita. Kwa wale wanaosikiliza taarifa ya habari, kila siku wana vita. Watoke kwenda vitani, wasitoke kwenda vitani, wanapata mashambulizi na wao wanajibu mashambulizi, na wao wanajibu mashambulizi. Hawawezi kukabidhi mipaka yao kwa maadui, watalinda usiku na mchana. Niliwaambia watu wa ibada ya kwanza ya kwamba baada ya uhuru wetu wa mwaka wa 61, bendera yetu ilipopandishwa, nchi yetu haikurudi nyuma katika hali ya kawaida. Wakaendelea kuwa na vita. Hata uhuru wetu hatukumwaga damu, lakini kuna vita vya kudai ule uhuru. Na hata ulipokamilika wakaanza kupambana na vita vingi. Umesikia kuna vita huko nyuma, unasikia ugonjwa wa polio. Hiyo polio ni ugonjwa ambao wanasema tuna vita nao mpaka tutokomeze, unatokomezwa. TB ikapigwa vita ikatokomezwa. Sijui ukimwi, sijui nini. Haya, vita vingine vya elimu, wanasema ujinga, na ni kuondoa ujinga, elimu na mengine mengi, na hata sasa rushwa, na mpaka sasa vitu vinaendelea. Hata sasa tunavyoongea, serikali bado inahangaika kwa sababu haina watu waaminifu wa kusimamia rasilimali zake. Ndio maana leo unasikia uwekezaji. Je, wazawa hawawezi kusimamia? Hawawezi kwa sababu sio waaminifu. Kuna kazi kubwa sana ya kufundisha mtu awe mwaminifu. Uaminifu ni agenda ambayo ni adimu hata ndani ya kanisa. Sisi tunalo kundi la wachungaji hivi sasa, nikiwa askofu mkuu, kuna kundi la wachungaji linasumbua tu, linasumbua na linahangaika na hawana aibu, na hawana aibu, wajali. Wanaweza kwenda hata kwa RPC, wanaweza wakaenda mahali popote, wana madai ya ajabu. Nenda kaangalia makanisa yao hayana hata washirika wa ibada. Hawa ni watu ambao wamesimama upande wa adui, watu ambao agenda imewapotea, hawana agenda, wana agenda nyingine. Usipoteze agenda yako, usitoke kwenye lengo, usiache kujua unakoenda, usisahau kwamba unahitaji kupigana usiku na mchana kwa sababu ya malengo ulionayo, kwa sababu ya makusudio ulionayo. Biblia inasema katika kitabu cha Wakorintho wa pili mlango wa Wakorintho wa pili mlango ule wa mlango wa Wakorintho wa pili mlango wa 10 mstari wa 4, mstari wa 4 anasema, maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu Hata kuangusha ngome. Hiyo ndio sehemu muhimu ya vita ambayo tunasema ni vita vya kiroho. Ndugu mpenzi, vitu vyote vinavyoonekana na vile visivyoonekana asili yake ni kwenye ulimwengu wa roho. Usipojua shughuli iliyoko kwenye ulimwengu wa roho, huwezi kuthibitika katika ulimwengu wa nyama na damu. Usipojua vita vilivyoko kwenye ulimwengu wa roho, huwezi kuthibitika katika ulimwengu wa nyama na damu. Nataka unisikie wewe unayenisikia. Hiyo ndoa yako nzuri ulionayo, hiyo ndoa yako nzuri ulionayo ina vita katika ulimwengu wa roho, ni kwa vile haujui. Hiyo biashara yako kidogo unayohangaika nayo kwenye ulimwengu wa roho, adui anaipangia uharibifu. Kila kitu ambacho unakimiliki leo, unakiona wewe leo, una mipango mikubwa ya kufikia hatima yako, matarajio yako, ofisi yako unayofurahia, adui anawaza kwenye ulimwengu wa roho namna ya kuibomoa, abomoe ndoa, na hiyo ndio shauku yake, ili ubaki ukiwa hauna mwelekeo, ili ubaki ukiwa umepoteza ofisi, umepoteza ndoa, ikiwa umepoteza shule ya watoto. Lazima ujue hilo ya kwamba adui amekaa mahali anawaza namna ya kubomoa. Na kwa sababu hiyo ni lazima kanisa ikae katika hali ya ufahamu wa rohoni kwamba kwenye ulimwengu wako wa roho kuna vita, kuna vita. Kuna siku utapoteza hamu ya ndoa yako, furaha ya watoto wako, furaha ya maisha yako. Ulimwengu wa roho unapanga namna ya kukuumiza wewe uliye na mipango mikubwa, wewe uliye na makusudi fulani, ili uyafikie yale makusudio, lazima upambane sana kwenye ulimwengu wa roho, mahali ambapo mapepo yanakaa yanajadili, wachawi wanakaa wanajadili ni namna gani wanaweza kubomoa kile ambacho wewe unakitegemea. Na wewe ni lazima usimame kama shujaa, ni lazima upinge yale yanayopangwa katika ulimwengu wa roho. Lazima upinge yale yanayonenwa kwenye ulimwengu wa roho kuhusu uchumi wako, kuhusu ndoa yako, kuhusu watoto wako, kuhusu maisha yako mazima. Lakini kama hauko tayari kwa vita katika ulimwengu wa roho, hapo ndipo palipo na udhaifu. Hapo ndipo ambapo hatuwezi kustahimili, maana adui si dhaifu, lakini lazima tuwe na nguvu kuliko adui. Kama hatupangi kuwa na nguvu kuliko adui, usiseme mimi sijali. Kujikabidhi kwa adui hakukufanyi wewe kuwa rafiki wa adui, maana shetani, Biblia inasema mwizi haji ila ni kuiba, ni kubomoa. Anasema ni kuchinja na kuangamiza. Yesu anasema mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Hiyo ndiyo furaha ya moyo wa Mungu. Nasi tunawezaje kutabasamu na adui ili hali ana silaha, ana dhamira ya kukubomolea kazi, ana dhamira ya kubomolea ndoa, ana dhamira ya kuvurugia watoto? Unataka upigane siku umelemewa? Hapana, nataka niseme tunayo vita, tunayo vita, na kama tunayo vita lazima tuijue nguvu ya vita. Haleluya kanisa, haleluya kanisa, lazima tuijue nguvu ya vita. Anasema maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu atakuangusha ngome. Ngome ni makazi ya kifalme. Ngome pia ni jengo la silaha. Hiyo zinaitwa ngome, maana muundo wake wa kujengwa katika kuta si wa kawaida. Kutoka misingi yake na kuta zake hazijengwi katika hali ya kawaida, inajengwa kwa namna ya tofauti sana, kiasi kwamba hata bomu kuiangusha ni ngumu, kiasi kwamba hata silaha kuangusha ni ngumu. Lakini anasema silaha zetu sisi za vita vyetu sio za mwilini, Uwezo hata kuangusha ngome. Oh, haleluya! Anasema tukiangusha mawazo na kila kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Na hiyo ndio fahari ya kanisa, lakini kwa kweli lazima tuijue. Na hii ndio fahari ya kanisa, lakini lazima tuijue. Anasema ina nguvu kiwango cha kuangusha ngome. Ulimwengu wa roho unapanga mambo, wanakaa wale mapepo yale yanapanga namna ya kukabili maisha ya kanisa, maisha ya mtu mmoja mmoja ndani ya kanisa, namna ya kukabili na kudhoofisha, kukufanya uweze kuomba. Unakuwa wa kawaida, unakuwa kama hujawahi maisha yako kukutana na Mungu, unakuwa kama hujawahi kuokoka. Anakumaliza nguvu, unabaki wa kawaida, huwezi kuomba, ila unasali kama anavyosali yule anayetoka dini nyingine, kama zamani ulivyokuwa kwenye dini yako nyingine. Unaomba katika uombi, unasali tu, unabaki katika kiwango hicho. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Adui akikunyonya, akikumaliza hapo, anakusogelea, anapanga chochote juu yako kupitia mawakala wake wachawi, kuhakikisha umesambaratika, umetoka hapo ulipo, umerudi chini. Hili ukilijua ni sehemu ya kwanza ya ushindi. Hebu sema amina. Amen. Hili ukilijua ni sehemu ya kwanza ya ushindi. Usipolijua hili, umechagua kushindwa kabla ya vita. Umechagua kushindwa kabla ya vita. Lakini ukijua kwamba adui ana mpango wa kunivuruga, ana mpango wa kuniharibia, unajipanga. Hiyo ni zaidi, hiyo ni sehemu muhimu ya ushindi wako. Hiyo ni sehemu muhimu ya kushinda kwako. Maana unajua nina vita, adui amejipanga, na kwa hiyo na mimi nimejipanga kupiga. Hata adui anajua sasa napigana, sio napiga. Lakini una nguvu kwa sababu una ufahamu juu ya hilo. Una nguvu maana unaelewa nini kinaendelea kwenye ndoa yako, nini kitaendelea kwenye uchumi wako. Ukisema uchumi wangu umeimarika, lakini ujue uchumi wako una maadui. Ukisema ndoa yangu imekaa mahali pazuri, lakini pia ujue ndoa yako ina maadui. Ukisema haya maisha yangu katika 1 2 3 imekaa vizuri, kazini kumetulia, ndio una nafasi, unatarajia promotion. Nataka nikuambie adui amepanga demotion katika yale 1 2 3. Shetani anapanga mpaka namna utakavyouza nyumba. Lakini lazima kanisa lijue, mtu mmoja mmoja ajue kwamba maisha yake ya kila siku yana vita, na yeye ni jemedari atakayepigana vita hivi, na yeye ameamua kushinda kabla ya vita. Anaamini katika kushinda kabla ya vita. Shetani, nguvu za giza zimesimama, zimeshikilia sehemu ya uharibifu wa maisha yako. Wewe unapambana na wale unaowaona. Ulimwengu wa roho ndio ulimwengu unao sense, ndio ulimwengu wenye nguvu, ndio ulimwengu unao support ulimwengu wa nyama na damu. Ule ulimwengu wa nyama na damu ni sehemu ya utekelezaji wa shughuli za ulimwengu wa roho. Hakuna anayejua siri kubwa namna hii. Hata wale wasiopenda kutoa wamefungwa ili waingie katika kifungo cha laana. Wale ambao watoi zaka, wale ambao watoi sadaka, wale ambao wapendi kabisa kuwa na michango kanisani, wamefungwa, wamezuiwa ili kusudi wabaki katika kifungo cha laana. Maana Mungu analiangalia neno lake, na hawawezi kuingia katika sehemu ya baraka kwa kuwa watembei katika neno lile, kwa kuwa watembei katika neno lile, na hawawezi kuwa sehemu ya neno lile, lakini hawawezi kuelewa. Ulimwengu wa roho unatekelezwa katika ulimwengu wa nyama na damu. Unafika umaskini na ugumu, huoni namna ya kupata, hauna namna ya kupata, unashikilia umaskini na laana, kwa sababu ulimwengu wa roho ndio unaoamua hatima yako. Ni lazima katika ulimwengu ule ule wa roho kanisa ipambane kutoa ushindi. Ole tunashinda na tunapambana kuchukua ushindi wetu. Usichukulie ni kawaida, lakini ni muhimu kupambana. Uchumi wako una vita, au usipochagua kupambana unabaki katika hali ile. Usiote ndoto siku moja utakuwa tajiri bila kupambana.
Kwenye ulimwengu wa roho na kisha kumiliki katika ulimwengu wa nyama na damu. Kwenye ulimwengu wa roho na kumiliki katika ulimwengu wa nyama na damu. Na furaha ya adui ni kuona udhaifu wa kanisa. Furaha ya shetani ni kuona ugumu wa uchumi katika kanisa. Kuwaona wanaosema wameokoka hawana hata chakula, hawana hata mavazi, hawana chochote. Ndio maana hapa kanisani tumeanzisha maombi ya kuvunja nguvu ya umaskini, roho ya umaskini. Utatokea na kuachiliwa hali ya baraka sana siku zijazo. Kwa watu ambao watachagua kutembea na Mungu, wataona uso wa Mungu katika namna ya uchumi, katika namna ya Roho Mtakatifu. Watu watamwona Bwana akishughulika na maisha yao. Watu watamwona Bwana akifanya kitu ambacho hawajawahi kufikiri kama itatokea kwenye maisha yao. Lakini tu ni kuchagua kutembea na Bwana. Kila kitu kilicho mikononi mwa adui lazima kirejeshwe, na lazima uvae silaha za kunyang'anya vitu vyako. Daudi aliangalia, kama uniangalie, Daudi aliangalia kwa muda mrefu watu wake wakiteseka. Hebu geuka uwe na roho ya Daudi. Hebu geuka uwe mwanamke kama Daudi, kama mwanamke kama Debora, uwe mwanamke kama Debora, uwe mwanaume kama Daudi. Daudi aliangalia kwa siku nyingi, akaona Goliath anatoka, anatukana taifa la Mungu. Unajua umaskini unatukana maisha yetu. Wachawi wanaokunyanyasa wanakutukana. Biashara ikikwama ni aina ya matusi ya ndani. Akamwona Goliath anatukana matusi taifa la Mungu. Daudi akasema nitamuondolea shingo. Je, unaweza kukiri maneno yenye nguvu kiasi hicho? Unaweza kusema maneno yenye nguvu kama hayo ukaamini kwamba unaweza kuondoa uharibifu kwenye maisha yako? Unaweza kuwa sehemu ya baraka kwa wenzako, kwenye jamii yako, kwenye familia yako. Je, unaamini kwamba siku moja utakuwa mtu mwingine kabisa? Lakini lazima ufanye maamuzi. Daudi akajitoa bila kujali urefu wa Goliathi. Daudi akajitoa bila kujali silaha za Goliathi. Daudi akajitoa bila kujali Wafilisti wamemiliki muda gani juu ya Israeli, wametukana miaka mingapi, wameonea miaka mingapi. Daudi akatupilia mbali hayo yote bila kuhesabu miaka walioonewa, bila kuhesabu nguvu na silaha za Goliathi. Daudi akajitosa akasema, namuondolea kichwa mtukanaji huyu asiyetahiriwa huyu ambaye anatukana majeshi ya Mungu. Kila mmoja akatae udhaifu, kila mmoja akatae unyonge alionao, kila mmoja akatae aina ya maisha ya udhaifu alionayo. Hata ugonjwa unaweza ukapambana ukaung'oa, maana wenyewe ni nguvu iliyonenwa, iliyopangwa katika ulimwengu wa roho. Miaka iliyopita ilipangwa, ikarushwa, ikanasa, ikang'ang'ania kwenye ulimwengu wa roho. Kwenye ulimwengu ule ule tunavunja ngome. Maandiko yanasema silaha za vita vyetu zina nguvu hata kuangusha ngome. Tukiteka nyara kila fikra inyamaze mbele ya Kristo. Come on. Hallelujah. Hallelujah. Kelele nataka hallelujah. Mwanamke na mwanaume piga kelele hallelujah. Kanisa ina nafasi ya ushindi. Kanisa ina nafasi ya nguvu. Ina nafasi ya nguvu. Ina nafasi ya ushindi. Ni nini ambayo unadhani haiwezekani kwako? Ni kitu gani ambacho unadhani huwezi hasa kufanya, kutembea na Mungu? Mbona umemchukia Mungu? Mbona maombi ikipangwa hauko tayari? Mbona umechoka na Mungu? Mbona hauna hamu ya kuja kwa Mungu? Mungu amekuudhi nini hata hutaki maombi? Mungu amekuudhi nini maombi ikipangwa hata unyoshi kidole hujitoe? Mungu amekukasirisha nini? Mbona umepoteza hata appetite ya kuja katika hema yake? Daudi anasema ni siku moja kwangu naona ni bora akakaa katika hema, katika hekalu lako. Akasema ni heri mimi ningekuwa bawaba katika nyumba ya Bwana, maana kila siku nangalikaa hapo mlangoni mwake. Daudi akaitukuza ile siku moja ya kukaa nyumbani mwa Bwana kuliko siku elfu ya kukaa mtaani. Watoto wako umempa nani sasa na wewe huwezi kuomba? Biashara yako, ofisi yako, nani hasa anamiliki na wewe huna muda na Mungu?
Na wewe umetupilia mbali uwepo wa Mungu kwenye ofisi yako, umetupilia mbali uwepo wa Mungu kwenye uchumi wako, umetupilia mbali uwepo wa Mungu kwenye ndoa yako, umetupilia mbali uwepo wa Mungu kwenye afya yako, umekosa hamu na Mungu. Hayo maisha yako utayaendeshaje? Hizo siku zijazo utaziendeshaje? Na kanisa tunasema tunapambana, tunapambana na roho ya umaskini, tunataka kuvunja, tunataka kung'oa. Hatung'oi kwa kila mtu mpaka tupambane kwa pamoja. Fanya maamuzi katika siku zako zinazokuja. Yesu Kristo ni mtetezi kwa kila atakayeinua mikono yake na kumwamini. Anaweza, anaweza, anaweza asubuhi, anaweza saa sita, anaweza, anaweza, anaweza hata jioni. Anaweza Bwana, anaweza, anaweza asubuhi, anaweza saa sita, anaweza, anaweza, anaweza hata jioni. Wa amani, wa amani, wa amani ya asubuhi, wa amani saa sita, wa amani, wa amani, wa amani hata jioni, wa amani Bwana.